Hello, habari zenu? Mko salama? Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu kwa uhai na uzima. Niko salama. Pia uko salama. Okay. Leo kuna hii issue nataka tuongelelea ya housewives. Ah, hiyo si jina mzuri. Ya full time mothers. Hiyo si ina sound poa? Hii ina sound poa. Full time mothers ni mama anafanya tu kazi ya kulea tu watoto na kufanya kazi zake za nyumba, aendi afanye kazi zingine. You see, aendi kazi, that is, atoki aende kazi nje. Na sana sana kuna watu wanaonanga hiyo kama si kazi. Lakini wacha nikwambie, kama kuna kazi inachokesha ni ya full time mothers. Huyu mama ndio anaamka mapema. Ha? Mapema. Hata tuseme ameamka lita amke 6. Kutoka hiyo 6 uende ka huyo mama atashinda kazi hapa pale, shika hii, shika ile, kamata ile, fanya ile, fanya ile, fanya ile. Usiku unakuta huyo mama mpaka saa 5 bado hajalala. Ndiye atamka wa kwanza na ndiye atalala akiwa wa mwisho. Alafu utasikia mwingine akikwambia, oh, hiyo ni kazi gani sasa? Kazi ya kukaa tu, kazi ya kukaa tu, kazi ya kukaa saa ngapi? Ah? Hey. Huyu mama, watu wanakungoja breakfast. Watu wanakungoja lunch, watu wanakungoja supper. Leave alone mambo ya kupika. Ah? Unangoja uoshe, utengeneze nyumba. Unangoja ufue. Eh? Tutoke hapo. Uko na hao watoto. Eh? Lazima ushughulikie mtoto, utampikia mtoto wa uji, food ya mtoto. Sasa kabla nyinyi ufikirie, saa zingine si lazima hata wakule wao, lakini lazima ufikirie vile mtoto utampanga kwanza. Kazi mingi ukiwa na mtoto kwanza mdogo, unafanyanga saa zile mtoto amelala. Ha? So mtoto akilala unakuta unafanya kazi kama machine. Chwa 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 hapa. Kwa kama ni nguo chu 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 chu, kabla mtoto amke umeshaenda umeanika. Sasa akiamka ni hivyo, unashughulika sana kazi yake, unaacha ile kwanza unaweka pending. Yenye ulikuwa unafanya unaiweka pending, si ndio? Ndio unaanza ingine. Haya, unamshughulikia, unamshughulikia, unamfanyia, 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 maybe alale tena. Akilala tena ndio wewe kwenye uliachia kwa chwa chwa. Eh? Kama mtu hata ashikanishi chu shu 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 shu. Unakuta usiku kabla ufike, my friend, hujapata hata time ya kulala. Hujapata time ya kurelax, ati umekaa hivi ukasema wacha akili irelax. Ha? Haujakula vizuri sababu ukiamua kukula sha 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 sha. Yaani mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi. Alafu unakuta sasa usiku wakati kila mtu sasa ameenda kulala, sasa ndio unapata time hata ya kulala. Wewe ndio unalala ukiwa mwisho. Na sasa ndio uliamka wa kwanza. Wewe utatayarisha watu wakiwa wamelala, uamshe. Si ndio? Jioni usiku utawatayarisha tena walale, wewe uingie kwa kitanda ukiwa wa mwisho. Imagine. Eh? Na utaona mwingine tu anakosea huyo mama heshima. Mwingine anakosea huyo mama heshima kabisa. Ati wewe kazi yako tu ni kukaanga tu. Kazi yako tu ni kukaa hapo tu. Eh? Kazi yako ni kukaa hapo tu. Hiyo kazi ukiambiwa ufanye unaweza ifanya? Ukiambiwa ufanye hiyo kazi unaweza ifanya? Wewe kama mwanaume, watoto wanakushinda na ni dakika hata sijui hata kama inafika 6 ama ni 5 ama ni 2. Ah? Hata tukupe dakika 2. Unakuta hizo dakika 2. Hebu niangalilia watoto nifike hapo kwa duka. Dakika kabla huyu mama arudi ile kelele umepiga. Sasa unaniachia watoto. Sasa sijui umeongea yako imeisha. Na ni dakika. Na huyu mama anakaa na watoto masaa 20 na ngapi? Ah? 20 na ngapi? Na 30 na mtu. Yes, atapiga kelele sababu watoto wako hapa na pale, lazima kwa hivyo akae akiongea ongea, akae akifanya akifanya. Na bado kazi zenu zinataka mfanye. Alafu nakosea mama heshima. Wacha nikwambie, kama unataka kubarikiwa, kama wewe ni bwana mama mmoja wao, kama bibi yako ni mmoja wa hao, eh? Our full time mothers, tafadhali heshimu huyo mama. Heshimu huyo mama. Acha Kumkosea heshima tafadhali. Mpe heshima yake yenye inamfaa. Alafu on the other side, ukisikia mama anaombea familia yake, eh? Acha kucheza na yeye ama kucheza na hiyo familia. Hiyo familia kila wakati inakuanga covered, imecoviwa every time, every hour. Huyo mama anakaa. Hata ukiona ako cha cha cha, bado anaombea familia yake. Anaombea familia yake. Kwa hivyo ukiwa mzee umetoka, unajua bibi yako pengine anakaanga kwa nyumba. Kama kuna maombi imekusimamisha, ni ya huyo mama. Kama ni biashara unafanya unaona vile imenawiri, inaenda vizuri, ni maombi ya yule mama. Maendeleo yako yote ni sababu ya yule mama. Kwa hivyo usione sababu yeye hafanyi kazi ni kama hakuna kitu anachangia kwa biashara yako, kwa maisha yako, ati kazi yake tu ni kukaa hapo na kulea watoto. Unataka afanye kazi gani nyingine? Wewe unaweza lea watoto yeye aende akutafutie uone? Ah? Kwa hivyo heshimu huyo mama. Wacha wamama waheshimiwe tafadhali. Wacha wamama waheshimiwe kwa sababu hiyo ni kazi ngumu sana wanafanya, na kuna yani hiyo kazi hata ukiamua ni kulipa haiwezi lipika. Sababu hiyo mama anafanya hiyo kazi kwa sababu ya upendo mwingi sana, with a lot of love. Kwa hivyo hii huwezi lipa. Sababu hata ukiajiri mtu akuangalie mtoto, anaangalia na masaa, na kuna zile vitu hawezi fanyia huyo mtoto. So lazima hata mama akikuja lazima aangalie mtoto vile ameshinda, kwa hivi ako hivi, aone kama kila kitu iko sawa. Lakini at the end of the day lazima ataparticipate kwa hao watoto. Hata kama watoto wanaangaliwa na mtu, lazima mama ataangalia watoto, na lazima hata kama kuna kitu imehappen kwa mtoto, lazima mama atakuwa sure kuna kitu pengine endelee mzuri kwa mtoto, mtoto hajafanyiwa hivi, hajafanyiwa hivi, hajafanyiwa hivi. Kwa sababu mama anamonitor watoto na anamonitor kila kitu kwake. Kila kitu yake mama huwa anamonitor. Kwa hivyo wacha mama kila wakati akiomba, akikupeleka tu mbele za Mungu, wacha akuwe tu, yani hata ile maombi anakuombea, hata Mungu mwenyewe anafurahia. Lakini wakati wote mama akianza kukuombea na machozi, hautaona mazuri. Maybe unaweza kama uko sawa, unaona wewe hata si ati nakuhitaji, so hakuna kitu unanisaidia. Lakini ile maombi anakuombeanga siku yenye ataacha kukuombea, ni utajua. Ndio utajua vile amesimama, yani ile kitu amesimamia. Ndio utajua kazi yake kwa hiyo ndoa yake, kwa hiyo familia yake, ndio utajua kazi yake. Kwa hivyo, nadhani ukiona mama amekaa amefurahia, jua mzae ako sawa, anaangalia mzuri. Mzae anamwangalia mzuri. Na kama mama amefurahia, maombi yenye huwa anaomba ni maombi ya furaha. So anashukuru Mungu hata sababu yako. Si ati lazima ana complain sababu ya, ana complainia Mungu sababu yako, hautaona mazuri. So akienda mbele za Mungu anaambia Mungu, Mungu bariki bwana yangu, mfanyie mema, mtendee mema, kwenye anaenda naomba ufike mbele, mtangulie. Yani anakuweka, anakuombea mazuri tu. Kama ni kwa biashara yako, Mungu mjalie hata macustomers, Mungu mjalie, Mungu mtendee kona zote, ninamwitishia baraka, namwitishia neema. Hallelujah. So acha kucheza na huyo mama. Sawa? Acha kucheza na nani? Na huyo mama. Na wenye sasa, na nyinyi wenye mnadharau wingi mama mwenye anakaa kwa nyumba afanyi kazi, afanyi anything. Si ati hawawezi fanya kazi. Wengine walikuwa wanafanya kazi, wakaacha kwanza ndio wafanye kazi ya kulea. Si unajiringi mtu akulelea watoto? Mbona unalipanga kama hakuna kazi? Mbona unatafutanga mtu unamwajiri afanye hiyo kazi? Sababu ni kazi. Unaona? Na sasa kama kuna uwezekano, tafadhali, every end month rushia mama kakitu. Hata kama utampea cash, rusha kwa M-Pesa, ajuange kamshahara kangu kanaingianga pia kwa M-Pesa. Akisikia tik tik, anajua bas, end month imefika. Aende ajitreat. Hata kama utamtumia kamutura, sawa? Hata kama ni akale kasoda kadogo, sawa? Anything yenye una afford. Acha kuachilia mama namna hiyo bana. Ati unaona sababu hafanyi kazi. Wengine wakihesabu end month, mshahara inaingia. Yako tu. Yako tu. Jifundisheni kufanya hiyo kitu. End month ikifika, msisahau. Ukifanya budgeting, ukifanya budget, ukifanya shopping, ukifanya kila kitu, kila kitu, mwekake kwa hii budget. Sawa? Mwekake kwa hiyo budget. Unamrushia kakitu kake, eh? Kama mama ajikalishe kalishe na Ati lazima kila kitu akitaka, oh, si nataka hii, nataka hii, nataka. Tafadhali. Ukiona mambo imeenda mzuri, finya, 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 finya. Cheza na simu, my friend. Cheza nayo kidogo. Rusha mama kakitu. Utaona vile maombi itakuwa inaepelekwa. Ha. Ni mara ngapi anaamkanga usiku kukuombea? Hata ukiwa umelala. Anakuwekelea mikono, anakuombea. Na sasa umelala tu huko huko. Ha? Kwa sababu anatakanga upate mema. Na anajua ukipata mema pia ana expect apate hiyo mema. So acha kulipa uzuri na ubaya. Usilipe huyu mama na ubaya. Mlipe tu kila wakati mazuri yenye anakuombea. Hiyo kazi unaona kama hakuna, i appreciate. Maybe kwako unaona kama hakuna kazi, lakini acha nikwambie leo hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo jaribu kui appreciate. Sawa? Mheshimu basi hata kwa kukufulia nguo, kukupikia, kuangalia watoto. Kukutanga unalala mahali pasafi. Ha? Ukiingia unakuta si kama hakuna mtu. Unakuta kumepangwa kukapangika huko, una relax. Yaani ukiingia tu hivi ni karibu, unawekewa food, unawekewa kila kitu, unashughulikiwa, na hata unasikianga mzuri, si ndio? Kwa hivyo wacha tuanze ku appreciate full time mothers. Sawa sawa. Kwa hivyo usiwe unadharau ukiona mama anakaa kwa nyumba. Na pia mama mwingine anakaa kwa nyumba, lakini wacha nikwambie. Ha? Wako na kakitu. Usiwadharau. Sababu mzae akitoka akienda job, huyo mbabazi wake akienda job, ha? Anajua kuna mtu mahali lazima pia nimshughulikie. Na najua mwenye anaheshimu ile kazi unafanyanga kwa nyumba, hata kama ni kukaa, hata kama ni kulea, anajua hata wewe wakati pengine ulikuwa unafanya kazi. So pengine ni hii time ya kulea, umeona kwanza urelax ndio ulee kwanza na mkasikizana. So unakuta kama ni hizi machama bado mama ako, sababu mzee anafanya yenye inafaa. Lakini si sababu ni full time mother, hata kwa chama ya mama wengine haezi kuwa. Kama ni mahali panatolewa kitu, yeye haezi pata ya kutoa. Yaani ako tu. Eh? Wacha hata kama ni full time mother, wacha akae kama mama anafanya kazi, sababu pia hiyo ni kazi. Wacha mama ang'are. Kama ni chama, wacha mama apate pesa ya chama. Shughuli zote zinafanywa na wengine, wacha hata mama akuwe anafanya. Hata sasa hawezi kosa kufanya sababu hana pesa ya kutoa. Hata ukisikia inatolewa pesa ngapi, hana. Sawa, tushughulike. Acheni kuachilia wamama. Ha? Msiseme sijasema. Sawa? Kwa hivyo nawapenda na nawajali sana. Ndio sababu nilikuwa nataka tushare. Ha? Najua kitu, watu wakishare kitu, tunafundishana, tunasomeshana, tunasonga. Sawa? Nawapenda na nawajali. Na nazidi nawaombea. Kwa hivyo bye bye. See you next time. Like, share, subscribe. Tuonane baadaye wakati mwingine. God bless you. Mwah.